Lina maana gani kama mama, kama mwanamuziki, kama mtu ambaye pia anafanya maigizo?
Lina maana kubwa. Any opportunity inapokuja mezani kwenye maisha yangu, sijawahi kuichukulia kwa udogo, naichukulia kwa ukubwa kwa sababu naamini ni mipango ya Mungu na ni moja kati ya maombi yangu ambayo kila ninapolala na kuamka naomba Mungu. Kwa hiyo asante Mungu kwa dili hili pia. Yeah.
Okay, Rose, kuna watu wanajiuliza maswali mengi sana kwamba Rose kwa sasa hivi kwenye muziki amefikia wapi? Maana kama una miezi 7 hivi umekaa kimya kidogo baada ya kuachia project zako kadhaa, na kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Rose, zile comment za watu kusema kwamba hajui muziki ndio zimefanya mpaka amekaa kimya kiasi hicho.
Hapana, mimi mwanamke shupavu sana. Comment za watu haziwezi kuni drag down hata siku moja. Ni kwamba tu kila kitu ninachofanya huwa nafanya kwa mipango. Na kama mnakumbuka, application yangu ilikuwa imetoka mwezi wa 12, ambapo kwangu mimi kwanza watoto wangu wako likizo, lakini pia niko off, yani nimechukua likizo kazini. Kwa hiyo ilipofika January niliona kabisa nikisema nianze kupush kwenye upande wa music kuna baadhi ya sehemu utalega kwa sababu ya majukumu yangu ambayo yamenizunguka kama nilivyosema, na watoto ambao walikuwa wanaenda shule, lakini pia ofisi ikawa inanihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo kidogo ndo maana nikawa nime pause, lakini ndo nimekuwa nikifanya hivyo mara kwa mara. Huwezi ukanikuta mwaka mzima nafanya music, hapana. Mimi ni mama, mimi ni mke wa mtu, lakini pia mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo siwezi kufocus na mambo ya mziki the whole year, afu vingine nikaacha, ina maana vitayumba. Yeah.
Hapo hapo pia kuna watu wakawa wanajiuliza kwamba as a woman unawezaje ku maintain hizo nafasi zote, kuwa msanii wa maigizo, kuwa musician, lakini pia kuwa mfanya biashara mbalimbali. Hizo nafasi zote unawezaje?
Ni time tu, una manage time. Ndio maana ukiona hiki kama kinataka kuingilia hiki unaki pause. Ni time tu, time management.
Okay.
Yeah.
Kwenye music wanasema kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea siku hizi, hasa kwenye mambo ya rushwa ya ngono. Kama mwanamke rapa, umewezaje kuepuka hivyo vitu, vishawishi vya rushwa za ngono?
Kwenye mziki nimeweza kwa sababu tayari nilikuwa ninafanya mziki lakini tayari nina jina. Kwa hiyo nafanya kwa mapenzi, sifanyi kwa sababu nataka kutoka, hapana.
Okay.
Kwa hiyo nadhani wengi wanakutana na hiyo ni wale ambao wanafanya kwa sababu wanataka kutoka. Kwa hiyo kwenye mziki sijawahi kuexperience mambo ya rushwa ya ngono jamani, hapana.
Sawa. Kipindi ambacho ndugu zako na marafiki zako wanachukua fomu za kugombea maeneo mbalimbali, ndio hicho hicho kipindi ambacho wewe ukawa unasema kwamba ulitamani kuchukua fomu ugombee, lakini kwa sababu unahitaji katiba mpya ibadilishwe, ndio sababu ambayo imekufanya mpaka sasa hivi hujachukua fomu. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Hapana, umeninukuu vibaya kwanza.
Okay.
Ndugu zangu wengi wamechukua fomu lakini sijamuona akichukua. Okay, mimi kama mimi nimeshawahi kuongea mara mbili mara tatu. Mimi siko kwenye, sina chama.
Okay.
Mimi Rose Ndauka, msanii wa filamu Tanzania, sijawahi kuwa na chama. Siko CCM, siko Chadema, siko ICT, na pia si encourage hayo mambo ya mavyama vingi kwa sababu naona kuna matatizo mengi sana kwenye hivyo vitu vinatokea. Umeona, malalamiko ni mengi sana na mimi kama msanii nayaona na mengine nayasikia. Kwa hiyo nikisema kwamba natamani kuchukua lakini nasubiri kwanza, unaongea ili uangalie wale waliochukua kwamba wanajua kitu wanachokifanya au wamechukua tu. Kwa hiyo kwangu mimi niliona tu watu wengi wamechukua, lakini nikaona kama upepo, yani kama kila mtu anachukua kama fashion.
Okay.
Lakini sijaona kama wanachukua kama wanasiasa ambao wamesomea, wanajua wanachoenda kukifanya.
Basi maswali kwa Rose yanatosha, na wimbo mpya na Zuchu umetoka, unaitwa Hapo, produced by Tron.
No. Hapo.
Au vipi eh? Yeah.
Sawa, swala mwisho. Swala mwisho kwako Rose.
Thank you.
Au kwa nini ulitamani hivyo kwamba uone kwanza katiba ibadilishwe ili mambo mengine yaende? Kwa sababu kuna watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi. Yaani
Sababu tunaona malalamiko ya baadhi ya wanasiasa wakilalamikia katiba ya chama, na ukifuatilia ukisoma vitu viwili vitatu unaweza ukaona kama kweli kuna umuhimu hii katiba kubadilishwa. Lakini pia mimi na ndugu zangu wanasiasa ukikaa nao unagundua kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu kweli viko vina mapungufu, lakini vinatumia muda gani wa kuongelewa kuvitatua, Hivyo kama mimi, kwa sababu msanii sio mwanasiasa, sijui. Lakini nikisema katiba ibadilishwe, kama kweli mtu unapiga kura unampigia Jinako alafu anashinda Jux, ya hilo tatizo.
Tatizo.
Ehe. Kwa hiyo ninasema kwamba ya katiba ikibadilishwa nitachukua. Nasema tu kwa sababu ya ku make fun of it. Lakini kama kweli katiba ina changamoto, nadhani ni vyema wenye hoja wasikilizwe. Yeah, otherwise tusiwe tu na mavyama vingi.
Okay.
Watu wastekwe, watu wa vijana. Kwanza mimi roho inaniuma kwa sababu vijana wengi ndo wanateketea. Kwa hiyo vijana instead of kufocus kwenye siasa, siasa ichague chama kimoja, alafu vijana tufocus kwenye kutafuta kazi, kutafuta biashara, kutafuta hela.
Okay. Sasa hivi kuna trending ya wasanii au mtu mmoja mmoja binafsi kupanga Big 5 au Big 3 yake ya wasanii ambao wanawakubali kwa sasa hivi. Jinako ilimtokea hiyo akateleza kidogo.
Hakunitaja?
Hakutaja.
Nipigane naye hapa sasa.
Nataka uniambie pia kwa upande wako kama rapa, ukijitoa wewe kama rapa wa kike, niambie top 3 yako au top 5 yako ya marapa wa kike ambao unawakubali.
Yeah. Nampenda Rosalie, nampenda, okay, nawakubali, nikisema nampenda, kupenda ni kitu kingine. Namkubali anavyofanya kazi zake, Chemical, na kubali kuna binti moja jina lake simjui ila anachana vizuri sana. Frida Amani.
Okay.
Yeah, lakini lazima na mimi mwenyewe nitajiweka number 1. Yeah. Kwa sababu ukiongelea marapa wako wachache, na mimi ndo mama yao.
Okay. Okay. Muda gani hujawasiliana na rafiki yako Shamsa Ford?
Yule sio rafiki yangu jamani. Shamsa Ford hajawahi kuwa rafiki yangu. Rafiki yangu ni yule ambaye anajua nyumbani kwetu. Rafiki yangu ni yule ambaye anamjua mama yangu. Umenielewa? At least na familia yangu kidogo. Sio rafiki yangu.
Huyu unamweka wapi sasa?
Namweka ni colleague wanasema, yani ni mfanyakazi mwenzangu ambaye tunakutana kwenye kufanya kazi. Yes.
Mtumie basi ujumbe wowote kwake mfanyakazi mwenzako.
Mungu mpe pesa nyingi sana, ache stress.
Sawa. G.
Rafiki yangu unamaanisha nani? Mamangu au bebe? Jamani, kwanza mimi rafiki yangu ni familia yangu. Kwa hiyo hao wengine ni watu tu ambao mnawaona. Kwa hiyo mimi sijaona hiyo comment.
Lakini si nimekutajia hapo.
Nani?
Aliuliza nadhani ni Shamsa Ford aliuliza mziki wako, yani kuna rapa alizaga, alikuwa kuna rapa alikuwepo, sasa hivi ameishi hapo na tumuoni tena.
Mwambie aje aniulize mimi, asiniulizie mitandaoni huko. Kwa mimi ipo napatikana.
Lakini mziki wako sasa hivi umefikia wapi?
Oh, uko poa, unaendelea vizuri na ndio maana unaona niko na kakangu hapa Jinako na tunapanga mashambulizi.
Kwa mipango inaendelea kama kawaida ya muziki.
Kama kawaida. Waandishi.
Sawa jamani, kwa niaba ya Automax tunawashukuru sana. Tunaomba muisambaze hii taarifa, hii habari iwafikie watu wote, lakini tunawakaribisha sana dealers wote kujiunga na Automax Tanzania. Kwa dealers ambao wanatusikia sasa hivi, karibuni sana kuweka magari yenu. Utaratibu ni mwepesi tu, una download tu application kwenye App Store ama Play Store, unaanza kuregister pale, na kuregister ni kuweka tu email yako na namba yako ya simu kama dealer, kisha unaweza kuweka magari yako. Subiria mteja.
By the way, tunawakaribisha na nyinyi pia mdownload.
Yeah.
Tayari eh?
Yes, siku yote ukitaka gari basi.
Sababu najua mnataka kubadilisha magari nini, kwa hiyo
Waje upgrade sio?
mje.